Wananchi wa kata ya Masaka wilayani Iringa wameiomba serikali na kampuni za simu kuwasogezea huduma ya mawasiliano yaani mtandao ili kusaidia kujikwamua kiuchumi kutokana na kata hiyo kuwa na fursa nyingi za kiuchumi ikiwa ni pamoja na kilimo na ufugaji. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema licha ya kukua kwa teknolojia nchini, lakini wao bado wanatumia njia zilizopitwa na wakati kwa kutafuta sehemu yenye mwinuko ili kufanya mawasiliano, huku mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo akisema tayari ameshawasilisha changamoto hiyo kwenye mamlaka zinazohusika.
Lakini tunapokuwa na vitu vyote vitatu, yani pengine vinne, maji sio shida sana, tunakuwa na barabara, tunakuwa na umeme, tunakuwa na mtandao, nadhani tunakuwa tunajisikia na sisi kwamba tuko kati ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatuna mtandao kabisa wa simu kwa maana ya simu aina zote. Hilo tunalo tatizo, tungeomba msaada kama kuna uwezekano tukawezeshwa.
Masuala ya kusafiri yamekuwa ni kwa sehemu sana, so watu wanapohitaji kufanya mambo yao kwa haraka, ikiwa ni pamoja na kutambua masoko kwa haraka, kujua mambo ya kifamilia, mambo ya maradhi, magonjwa, kudhibiti uhalifu, kwa sababu bila mawasiliano pia uhalifu unaweza ukaenea, kwa sababu mtu anaweza akaiba akaondoka. Inaleta madhara makubwa sana.
Hilo tumelipokea kama serikali ya wilaya na tutazidi kuambia wakubwa wetu kwamba jamani, mawasiliano, mawasiliano. Lakini vile vile mbali ya hiyo, hata hizi kampuni ambazo ziko hapa kwenye wilaya ya Iringa, baadhi ya kampuni, baadhi ya meneja wao nimekutana nao, nimeongea nao, na wao nadhani wanaendelea kulifanyia kazi.
Zaidi ya wananchi 53,000 sawa na asilimia 3.6 wenye sifa ya kupata chanjo ya Uviko 19 wamepata chanjo hiyo mkoani Mara, huku lengo la mkoa likiwa ni kuchanja watu 1,490,000 sawa na asilimia 60 wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa mkoa wakati wa kikao cha kamati ya huduma ya afya ya msingi, ambapo ameeleza juu ya mwenendo wa utoaji wa chanjo hiyo ya Uviko 19, huku mkuu wa mkoa wa Mara akitoa wito kwa jamii kujitokeza kupata chanjo hiyo.
Hii ni 3% tu, 3.6% ya wananchi wote wa mkoa wa Mara. Tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tumechanja 60%. Sasa unaweza ukaona ukichukua 60 ile ukatoa 3.6, bado tuna safari ndefu ya kufanya. Na ndio maana mnaona tunaendelea kupokea mzigo wa chanjo, na kama juzi mlivyosikia tena chanjo za Pfizer zimeshaingia. Tutegemea baada ya kumaliza hizi za Sinopharm tutapokea Pfizer afu tutaendelea kuchanja.
Nawaomba sana muendelee kutusaidia, muendelee kutupa ushirikiano ili kusudi kiwango ama kiasi cha chanjo ambacho kimeletwa na chenyewe pia wananchi wetu waweze kuchanja na mkoa wetu uweze kuendelea kuwa umepiga hatua katika kukabiliana na wimbi lolote linaloweza kujitokeza la Uviko 19.
Mwanaharakati mbunifu ambaye alishinda tuzo ya utunzaji wa mazingira na kupewa tuzo hiyo nchini Uingereza mwaka 2008, Ruben Kisangani Mtitu, ameitaka jamii kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo na ufugaji wa samaki ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoikabili nchi kwa hivi sasa. Akizungumza na Kurasa, Bwana Ruben Mtitu amesema kwamba mbinu mbalimbali ni utunzaji wa mazingira ikiwemo kupanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji pamoja na kubuni majiko ya kupikia ambayo hayatumii mkaa wala kuni, huku baadhi ya wananchi wilayani Ludewa wanaelezea namna walivyonufaika na elimu ya utunzaji mazingira.
Nahamasisha jamii namna ya kutunza mazingira, hasa kwa wale ambao naona wanachoma moto ovyo na zile bakteria zinaweza tukafanya kazi sehemu nyingine. Nako nimefikiri kwamba nione nitoe elimu kwamba jamii wasichome ovyo moto, badala yake waweze kutumia kwenye kilimo.
Alianza na kilimo, upandaji wa miti finance kwa ajili ya mbao. Kwa hiyo watu wengi wakaiga mfano huo, wote wakapanda na wameleta mafanikio mengi sana, na wamefanikiwa kujenga, kujiwekeza katika miradi mbalimbali.
Mazingira ya watu kupitia haya matunda, watu mazingira wamebadilisha, walikuwa yani hali duni duni, saizi kidogo wananyanyuka.
Sasa hivi watu wengi wamejiingiza katika kilimo hiki cha samaki kwa sababu kina tija, kwamba ni chakula lakini pia ni uchumi.